Thailand, labda utafikiria fukwe zake maarufu, chakula na maisha ya usiku, lakini wageni wanaotafuta kujifurahisha kwenye nchi iliyojaa watu wenye tabasamu pia wanaonywa kuhusu kitu kingine: adhabu zake kali kwa matumizi ya dawa za kulevya ambazo zimeshuhudia mamia ya wageni wakipata vifungo virefu jela. Lakini katika mabadiliko ya kushangaza, serikali ndio imehalalisha kabisa matumizi ya bangi, imewachilia maelfu ya wafungwa. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bangi inapata umaarufu kwa kasi kote Thailand.
See how beautiful it is?
Huyu ni waziri wa afya wa taifa hili aliyeleta fikra hii ambayo imefanya utawala wa nchi yake kutambulika kama moja ya sehemu huru kote duniani. Na hapa wakazi wakifurahia bangi wanaoiona kama chanzo cha mustakabali wa utajiri wao. Ni jambo la kushangaza kwa nchi ambayo inatoa adhabu kali kwa wahalifu wa dawa za kulevya.
We have already destigmatized this product from being narcotic.
Tayari tumeondoa ile dhana ya kuwa bidhaa hii ni dawa ya kulevya.
People, when they have access to this cannabis industry, they will not go to the dark side.
Watu watakaopata fursa ya biashara ya bangi hawatofanya biashara mbaya, bali watatafuta mbinu za kuifanya iwe bora na kusaidia maisha yao.
They will only focus on how to make a better living.
Tayari bangi inatolewa kwa namna mbalimbali na za kuvutia watumiaji. Mtazamo rasmi ni kwamba inatakiwa kutumiwa kwa ajili ya matibabu au burudani isiyodhuru. Ndivyo namna serikali inavyotangaza kwa watalii. Wanataka watu wanaokuja Thailand wajisikie vizuri, sio kulewa. Ingawa sheria mpya inafanya kila kitokanacho na mmea wa bangi kuwa halali hata kama kitalewesha.
เราจะได้ปลูกแบบถูกกฎหมายนะคะ
Nina furaha, furaha sana. Sasa wanakijiji kama sisi tunaweza kuipanda kihalali kabisa, hatuwezi tena kujificha.
Hata kama Thailand inafahamika zaidi kwa mapishi bora, bangi imepata umaarufu zaidi. Kwa kawaida kuna utamaduni wa toka zamani nchini hapa wa kuweka bangi katika baadhi ya mapishi, kitu ambacho serikali inafikiria kujumuisha inapofuatilia lengo lake la kuhalalisha Thailand kwa kitovu cha bangi. Lakini inaweza kufanya hivyo bila mlipuko wa matumizi ya starehe, jambo ambalo serikali haitaki litokee. Wengi wanashaka kama itawezekana.
Strain, so we're growing
Nani Chidichob anapenda bangi.
Super exciting.
Nina furaha.
Today is such a big win, I think, for all stoners in Thailand.
Leo ni ushindi mkubwa kwa watumiaji wote nchini Thailand.
Yeye pia ni binti wa mwanasiasa mwenye uwezo nchini humo ambaye anaunga mkono kilimo cha bangi katika eneo hili la vijijini la Thailand.